Sasa ni wakati wa kusikiliza hotuba ya faraja kutoka kwa ndugu Gavaton Wilson. Karibu ndugu.
Awali ya yote, ningependa kuwatajia mambo machache kumhusu ndugu yetu, baba yetu, rafiki yetu, mzee wetu Kibonde Samson Job. Ndugu Kibonde, yeye ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wanne, familia ya mzee Job Njabula Kibonde na mama Hana Sakabya. Ndugu Kibonde alizaliwa tarehe 1 mwezi Septemba mwaka 1946 pale Ndolezi, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo utagundua kwamba amepumzika akiwa na umri wa miaka 78 hivi. Tarehe 12 mwezi Septemba tena mwaka 1968 ndugu Kibonde alifunga ndoa na mke wake mpenzi Hilda Ramsey Mwanguku, na kwa pamoja walifanikiwa kupata watoto wanne ambao ni Sara Kibonde, Ephraim Kibonde, Stella Kibonde na Lydia Kibonde de Almeida. Kwa hiyo hadi kufikia sasa ndugu Kibonde Samson ameacha jumla ya watoto watatu, wajukuu 6 na kitukuu mmoja. Katika enzi za maisha yake hapa na pale, aliwahi kuajiliwa katika mamlaka ya bandari Tanzania akiwa kama technician, na baadaye mwaka 2007 alistaafu akiwa mkufunzi mkuu katika chuo cha bandari. Hata hivyo, wengi wetu tulio hapa tunamfahamu mzee Kibonde kwa sababu ya historia yake maridadi sana ya kiroho. Historia ndefu, nzuri, historia tamu kabisa ambayo amejiwekea ya kiroho. Yeye alibatizwa na akawa mmoja wa mashahidi wa Yehova tarehe 1 tena Septemba 1966, na kwa msingi wa ubatizo huo wa maji mengi akawa shahidi wa Yehova. Na tangu wakati huo hadi alipopumzika siku ya juzi, siku ya Jumapili, Disemba 22 saa 4 na dakika 20 asubuhi, alikuwa hapa hapa nyumbani kwake Mbezi Beach, Kilongo Wima. Amekuwa shahidi mwaminifu wa Yehova. Ukipiga mahesabu hapo ni kwa miaka 58 hivi, shahidi mwaminifu wa Yehova. Katika kipindi hicho ametumikia katika mapendeleo mbalimbali akiwa mzee wa kutaniko la mashahidi wa Yehova kwa miongo kadhaa. Lakini pia alifanikiwa kuhudhuria shule mbili za wazee wa Kristo mwaka 2012 na ule mwaka 2018. Kwa historia hiyo fupi inaonyesha kwamba kwa kweli amesheheni urithi mzuri wa kiroho. Hata hivyo, tunajua wengi wenu mnamfahamu sana mzee Kibonde. Tungependa angalau kuzungumza na mmoja wenu tu ambaye atapenda kutueleza historia, mambo machache aliyofahamu kumhusu ndugu Kibonde. Labda tutamkaribisha ndugu Mashaka Mfala ambaye yeye alimfahamu ndugu Kibonde, na tutapenda kumhoji kujua alimfahamu vipi, anakumbuka mambo gani. Kwa nitamhoji angalau maswali kadhaa hapa. Ndugu Mashaka Mfala, ninajua ulisema unamfahamu vizuri mzee Kibonde. Umemfahamu ndugu Kibonde kwa muda gani sasa?
Nimemfahamu mzee Kibonde kwa miaka zaidi ya 50. Yeye alikuwa ni miongoni mwa wazee wa kutaniko la kwanza hapa Dar es Salaam Wakati huo kutaniko likiwa moja tu. Na pia hata wakati wa uanzishaji wa kutaniko la Kiingereza, mikutano ikianza kama sehemu kwenye kikundi, yeye alikuwa ni mmoja kati ya wazee wa kwanza kuanzisha kutaniko hilo la Kiingereza Dar Central, na mikutano ilianzia kufanyika katika nyumba yake.
Sawa sawa. Alikuwa na roho ya kujitolea. Sasa alipokuwa mzee wa kutaniko, ni mambo gani ambayo alishiriki kwa bidii sana?
Alifanya kazi kubwa sana ambayo baadhi yetu hapa tunaikumbuka vizuri. Yeye alikuwa ni mmoja kati ya wazee wa kwanza kabisa kuteuliwa kuwa katika HLC hapa Dar es Salaam.
HLC ni nini ndugu?
Ni Hospital Liaison Committee. Hii ni kama kamati ya Mashahidi wa Yehova inayohusika na mahusiano kati ya madaktari na Mashahidi wa Yehova. Na wakati ambapo kunapokuwa kuna uhitaji wa matibabu yasiyohusisha damu, basi ndugu hawa wazee ambao walikuwa wamepewa mafunzo wangeweza kuongea na madaktari.
Okay.
Nakumbuka baadaye alikuja kunizoeza mimi kwenye kazi hiyo. Aliniambia kwamba walipoanza mwanzoni walionekana kama ni watu wenda wazimu kwa sababu madaktari hawakuwaelewa. Lakini baada ya muda alikuja kueleweka na alifanya vizuri.
Sawa sawa.
Lakini zaidi ya kuwa kwenye kamati hiyo, yeye pia alikuwa ndio mshiriki mojawapo wa Association of Jehovah's Witnesses of Tanzania, na kwa miaka mingi sana alikuwa mdhamini akifanya kazi hiyo kwa umahiri mkubwa sana. Na pia yeye alijitoa kabisa kabisa kwa ajili ya maslahi ya ufalme. Aliruhusu nyumba yake itumike kwa ajili ya ibada na hata kwa kazi nyingine muhimu sana za kiroho kwa wakati huo. Ndugu wengi walikuwa wanashughulikia, kwa mfano uhuru wa ibada, pale ndio walikuwa wanafikia, ndio ilikuwa ni nyumbani katika kipindi hicho. Na hata wakati fulani nakumbuka alitakiwa kusaidia kutaniko la pili la Dar es Salaam, yani kutaniko la Temeke. Yeye bila kusita alikwenda. Na kwa sababu familia walikuwa bado wadogo, ilionekana kwamba isingefaa sana kwamba watoto wao wanakwenda huko na usafiri ulikuwa shida. Alifanya kitu cha kipekee sana. Yeye aliamua kushiriki makutaniko mawili kwa wakati mmoja. Alisaidia kutaniko la Temeke, lakini pia akibaki kwenye kutaniko lake la awali akishiriki pamoja na familia kuhakikisha kwamba familia inapata mikutano ya kiroho. Ilikuwa ni kitu cha kipekee ambacho mimi nilikuwa naangalia, nilijiuliza kwamba ingekuwa kwenye nafasi yangu, je, ningeweza?
Ndiyo.
Nisingeweza, lakini yeye alifanya.
Sifa nzuri ya kujidhabihu. Na wewe binafsi ulivutiwa sana na sifa gani za ndugu Kibonde?
Huyu ndugu alikuwa mnyenyekevu kihalisi kwenye akili yake na moyo wake. Yeye ofisini walimuita bosi, lakini yeye alikuwa anasema yeye ana bosi, bosi wake ni Yehova Mungu. Kwa hiyo alitanguliza maslahi ya ufalme katika njia zote. Na katika kuonyesha jinsi alikuwa mnyenyekevu, nakumbuka wakati fulani tulipewa kazi ya kuhubiri katika eneo la Kibaha, kwenye kuzunguka ile shule ya Kibaha na maeneo ya karibu. Tulifika katika nyumba fulani, mtu mmoja alisema yeye ataongea tu ikiwa tutamhubiria kwa lugha ya Kiingereza. Basi mimi ilikuwa ni zamu yangu, nikampisha kwa sababu nilijua huyu ndugu ndo anajua hiyo lugha, lakini vizuri zaidi kwa ufasaha. Lakini yeye akasema tuongee kwa Kiswahili kwa sababu kuna watu wengine ambao wanajua Kiswahili hapa. Yule mtu akasisitiza kwamba ukitaka kuongea na mimi ni kwa Kiingereza. Baada ya kusisitiza sana, ndugu huyo aliamua kuanza kuhubiri kwa Kiingereza. Na huyo mtu akashtuka, akashangaa. Baada ya kuongea tena kwa Kiingereza akamuuliza, wewe ni Mtanzania? Akamuuliza kwa nini? Akasema hii lugha unayotumia si ya Mtanzania. Yeah. Huyu ndugu alikuwa na ufasaha kuongea. Alikuwa anajua kuongea na kupanga maneno katika lugha yoyote, ama Kiswahili au Kiingereza. Lakini uzuri ni kwamba alitumia katika mambo haya yote katika kumletea sifa. Ndio ambaye hata wakati ule mwanzoni kabisa wa ndugu wageni wanapokuja katika makutaniko hapa, kunapokuwa kuna uhitaji wa ukalimani, yeye nakumbuka na ndugu mwingine Mwakisise ndio ambao walikuwa wanafanya kazi hiyo. Na alifanya katika njia ya ajabu. Sisi wengine tuliona kama vile ni kichwa cha ajabu hiki kinaweza kutafsiri katika na kukalimani katika njia hiyo. Lakini alifanya na tulifurahia sana. Lakini pia nilifurahia sana wakati alikuwa ananizoeza kwenye HOC. Alinitia moyo sana. Mimi kwangu niliona kama haiwezekani. Lakini alinitia moyo na alitia moyo wengi ambao wako kwenye HOC wanajua jinsi ambavyo alishiriki katika njia ya bidii na kusaidia watu na kusababu na madaktari katika njia ya pekee sana. Tutampoteza na tutamkumbuka sana.
Asante sana.
Asante sana ndugu Mashaka kwa mambo machache mazuri. Kwa maelezo haya ambayo tumesikia, unakubaliana nami kwamba tumempoteza mtu mwenye thamani, mwenye thamani sana. Si ajabu kwamba tunaomboleza na kulia. Na kwa kweli tuna sababu ya kufanya hivyo. Kuomboleza, kulia tunapopoteza mpendwa ni jambo la kawaida. Muumba wetu anajua kwamba hilo ni jambo la kawaida. Ni kawaida watu kulia na kuomboleza mfiwa wetu tunapopoteza mpendwa wetu katika kifo. Hata aliruhusu baadhi ya masimulizi fulani ya Biblia yaandikwe ndani ya Biblia ili kutuonyesha kwamba hili ni jambo la kawaida kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.